Kutoka kwenye tarawih ulienda wapi? Kwa sababu nimepita hapa sijakuona.
Mimi mbona nimetoka kwenye tarawih nimekupa humo ndani na mume wangu. Niende wapi mie? Na Ramadhani hii.
Ah, mimi kusema kweli nilipotoka kwenye tarawih sijakuona, basi nikasema huyu ndugu, haya ndugu yangu, kumbe Fatuma ndugu yangu kaachwa.
Kubwa.
Kaachwa.
Mama.
Fatuma kaachwa kwa sababu ya kuachwa, sikafumaniwa.
Mtume. Namaliza wanaume yule dada. Mbona mwanaume wangapi huyo? Na anaachwa.
Yasema ana bahati, basi mimi nikasema bahati ningeipata mimi, kwa sababu ngoja nikwambie, yule mzee yule alikuwa mimi ananitaka kwa sababu ananiambia mzee mwenzake, mimi nikamkataa. Yeye nakwambia hivi ndo kaachwa, hivi kaachwa, ndo hivi anataka kuolewa na yule.
Na atakufia mikononi kwa watu.
Ah, jamani, watu wenyewe wanajiona wana bahati, kumbe umalaya tu.
Yaani umalaya, yaani mwezi wa yaani umalaya mtu unafanya mwezi wa Ramadhani uogope.
Ah, mimi Wewe wapi pepo?
Unategemea pepo kweli wewe?
Wale nakwambia hawana kwa sisi familia yetu sana, sisi vijukuu vya Mtume. Sababu si misikiti kibao, mi babu yangu amejenga misikiti 50. Basi ndio hivyo hivyo ndugu yangu, wacha twende nakwambia, na kisha nakwambia ingekuwa si Ramadhani sikufichi. Kwa Bi Aisha nasikia kungekuwa na ziki hilo. Nakwambia ningecheza. Basi sawa.
Bi mkubwa yeye sijamkuta. Lakini ndo nimekuja mafutari hapa, da, kama vipi arekebisha hapa, ajua tena mwezi mtukufu. Nasikii kwenda wapi, nimemuita hapo ndani simsikii. Sijui katoka kwenda wapi. Mpiga futari mwenyewe ndo mgonjwa. Na sijui na hapo amekuja humo ndani hayupo. Sijui kwenda wapi.
Basi toka amepata afadhali kidogo, ametoa kunyosha nyosha miguu. Unajua tena mwezi huu ukikaa sehemu moja unaweza ukafungulia.
Inawezekana.
Shetani anaanza kuchezea chezea mara vimaji nini?
Ah, mjomba kufungulia utu uzima ule sasa atakuwa na tamaa.
Naye binadamu, kwani binadamu si tuna mapungufu au hujasoma Qur'ani bwana shehe wangu?
Sasa sikia siku aumwa sasa. Hata sijui kama hata kufunga yeye anafunga. Maana mkubwa hata simuelewi.
Ah, Ndio hapo unakuja Waislamu wanasema zana mbaya. Kumzania mtu ndo vibaya. Kumza
Ndio huyo au eh. Bi mkubwa vipi tena? Bi mkubwa. Vipi tena? Wewe umefanyaje?
Vile vidonda vinachemka. Nimepika glasi tatu mwanangu.
Glasi tatu wapi?
Huko kwa majirani.
Eh. Hebu mwingine shangazi yako ndani, maana hapa hata sielewi kabisa. Mtihani. Sasa hapa futari nadhani atapika nani? Bora tu inabidi mpike tu mwenyewe ndugu yangu.
Ah.
Bora cheka wakati mtu anauma ndugu yangu.
Kapike futari, azana inakaribia sasa hivi tena. Mimi nipo hapa nakaa hapa. Mbele.
Du, poa.